Tunakwenda kuzungumza na Mikoi Kisugu, shabiki mwanachama mkereketwa mfia bendera wa klabu ya Simba. Na kubwa tunakwenda kuzungumza baada ya watani wa jadi wa Simba klabu ya Yanga kuitikisa nchi. Wameitikisa nchi baada ya kuingia kandarasi na kuboresha mkataba na kampuni ya SportPesa ambao takriban bilioni 21.7 kwa miaka mitatu. Na juzi tu wametoka kuingia mkataba na kampuni ya Haya ambao una bilioni 1.3 kwa mwaka kwa miaka mitatu, takriban bilioni 3. Klabu ya Yanga wamefanya makubwa sana. Mikoi Kisugu, wenzenu wameshawapiga bao, mkataba mkubwa huu, unasemaje?
Isike. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Taib, kaifa anta?
Taib.
Uko vizuri?
Aye.
Uko sawa sawa?
Unyama ni mwingi.
Isike, nimekusikia maelezo yako, lakini kilichonishikitisha kikubwa zaidi, Isike, na wewe umeamua kuishi katika maisha ya propaganda.
Ukimaanisha propaganda unamaanisha nini?
Nilitarajia kwa ufahamu wangu na namna ambavyo ninavyokufahamu Isike, ilitakiwa unyoshe maneno katika hiki ambacho kilichofanyika jana.
Maneno gani ninyoshe labda?
Kama tunaamini maisha yetu tuendelee kuishi kwenye propaganda, mimi nafikiri kwamba Isike hatuwezi kuusaidia mpira wetu.
Propaganda iko wapi hapa? Ni kwa Yanga kuingia mkataba na
Dar es Salaam Young Africans kwa maelezo yao jana wameingia mkataba miaka mitatu na SportPesa, lakini aliyakuwa watu wanajua tayari hapo nyuma Yanga wana mkataba na SportPesa, mkataba ambao ulikuwa unakwenda kuisha zaidi ya mwaka 2000 na ngapi? 28.
Sawa.
Kwa hiyo inawezekana vipi ndani ya mkataba mmoja kukawa na mikataba miwili? Mkataba mmoja utekelezaji wake na muda wake haujaisha, unakuja kupandikizwa mkataba mwingine. Inawezekana mkataba ikawa hata 10. Inatoka wapi? Mwenye mkataba wa 2008 haujaisha, huyo huyo anakuja tena kuingia mkataba wa miaka mitatu. Maana yake ni nini? Hizi ni propaganda. Na moja zinatengenezwa hizi propaganda, dhamira kubwa ya kutaka kuonyesha watu kwamba Dar es Salaam Young Africans ni klabu kubwa, ni klabu yenye thamani, hali ya kuwa walichokifanya jana ndio wamekwenda kuishusha thamani Dar es Salaam Young Africans. Na haya yote yanatengenezwa kwa sababu watu wanakwenda kwenye mkutano mkuu.
Yaani Yanga kuingia mkataba leo hii mpaka mkutano mkuu shehe. Wameingia na sports na
Isike, hii yote wanaifanya Dar es Salaam Young Africans ni propaganda kwenye mkutano mkuu. Hali ya kuwa wanajua kwenye mkutano mkuu kuna maswali magumu watakwenda kukutana nayo.
Yapi ya maswali magumu?
Sasa hivi Yanga wanatengeneza vitu viwili. Moja, propaganda kupitia hiyo ambacho walichoingia nacho, lakini pili kuna propaganda ambayo kuhusu swala la uwanja. Ninajua na nitalizungumza katika hilo Isike.
Tubaki kwenye mkataba kabla tuende kwenye uwanja.
Isike, jana Dar es Salaam Young Africans wameingia mkataba na SportPesa wa miaka mitatu wenye thamani ya bilioni 21.7.
Pesa maana shekhe.
Wiki moja iliyopita Dar es Salaam Young Africans wameingia mkataba na Haya wenye thamani ya bilioni 3.3 Kwa miaka mitatu.
Kwa miaka mitatu.
Sikiza vizuri Isike hapo.
Ndio.
Ukichukua bilioni 3.3 na ukachukua bilioni 21.7, maana yake unapata bilioni 24.
Sijakuelewa, rudia tena.
Ukichukua bilioni 3 ukaweka na bilioni 21, unapata bilioni 24.
Okay.
Ukichukua nukta saba na kule ukichukua nukta tatu unapata 1 bilion. Ukijumlisha unapata bilioni 25 kwa miaka mitatu, mkataba wa Dar es Salaam Young Africans. Tunakubaliana ile Isike?
Vyema.
Hapa ndo nataka niwasanue watu wajue kwamba kuna shule, kuna muda inahitajika.
Hapo unawasanua watu sasa.
Si kila jambo mwanadamu wewe likitoka unashangilia kupita na maputo barabarani. Na ndio maana sisi katika imani ya Kiislamu, neno la kwanza anaambiwa Muhammad kwenye imani. Mungu anamwambia imani Muhammad ikra, katika neno la Kiarabu soma.
Okay, elimu. Elimu.
Akamwambia bismi rabbika la ala, kwa jina la Mola wako. Kwa nini Mungu alisema kwa nani alisema kwa jina la Mola wako? Kwa sababu Muhammad alimwambia sijui, akamwambia hapana, soma bismi rabbika la ala, kwa jina la Mola wako. Maana yake elimu ni jambo la msingi. Hayo maneno ya Mungu kumwambia Muhammad. Muhammad anatuambia sisi nini? Anatuambia tafuteni elimu kana kwamba hata kiuchina. Wakati huo kutoka pale Masri kwenda Uchina mbali, anafananisha kwamba lazima utembee kwa sababu upate elimu ya msingi itakusaidia kwenye maisha yako. Kwa bahati mbaya baadhi ya mashabiki wa Yanga hawana hiyo elimu, wanashangilia tu. Sasa sikiliza nikupeleke shule.
Nipeleke shule.
Tumepata bilioni 25 miaka mitatu.
Yes.
Simba wameingia mkataba na Betway 20 bilioni kwa miaka mitatu.
Kumbe mmepigwa mbali sana.
Tulia Isike.
Natulia.
Simba wameingia mkataba na Jayrutty bilioni 38
Miaka mitano na
miaka mitano. Sawa Isike, sijakataa.
mingi hiyo.
Sawa. 5 20 ukijumlisha 38 unapata bilioni 58. Lakini mikataba hii maana yake nini? Mikataba inakwenda kwa awamu, kwa muhula, kwa mwaka hadi mwaka, ndio unakwenda kujumlisha unapata miaka. Sasa tuende katika hapa pesa ya Jayrutty.
Peke yake kwa Jayrutty.
Jayrutty katika bilioni 38 ukienda kwenye mchakato wa kidogo kidogo unapata bilioni 6.2 mpaka nukta tatu kwa kila mwaka.
Kwa kila mwaka.
Maana yake ukikubali kwenye kutoa miaka miwili unakwenda kutoa bilioni 13. Kwenye milioni bilioni 58 toa bilioni 13 ya miaka miwili, tuache ile bilioni 3 ili tuweze kulingana miaka mitatu ili tuweze kulingana nini na wananchi.
Na wananchi.
Sikiliza vizuri hapo Isike.
Kwenye ile mitano ya Jayrutty tunapunguza miwili ili tukae kwenye SportPesa, tukae kwenye sport ya kwenye haya, si ndio?
Miwili kwenye level. Yes, Isike.
Sawa, twende.
Bilioni 38 ukitoa bilioni 58, 38 ukitoa bilioni 13 unabakiwa na bilioni 38.
58 utoe bilioni za miaka ile miwili.
13 ya miaka ile miwili inabaki bilioni 25.
Inabaki ngapi? Ambao Yanga wameingia mkataba wa bilioni 21.7.
Yes.
Lakini Jayrutty tukitoa miaka miwili inabaki 20 na
25.
kumbe hilo bao la kisigino.
Kwanza hilo ubao la kisigino.
Hapa Yanga ameumia hapa, si ndio? Tupe elimu, tupe elimu. Tupe elimu.
Isike, twende taratibu.
Sawa.
Na ndio maana nikasema leo ngoja niwaingize shule hawa. Utoporo.
Sawa.
Ukichukua bilioni 25 ukijumlisha na bilioni 20 za Betway unapata bilioni 45. Chukua Isike ziweke pembeni kwanza. Alafu nisikize mwamba anaongea.
45. Sawa, twende.
Yanga kule tumepata bilioni ngapi? 25 kwa mikataba miwili.
25. Na nyinyi mpaka miwili. Mikataba miwili ya Simba.
Lakini Yanga watakuja hoja, Simba katika mikataba miwili, mbona umemaliza miwili? Yanga umewaonea, ili nisiwaonee. Nachukua pia na mkataba wao wa jezi, nataka kujumlisha mkataba ambao Yanga waliingia Septemba 22 tarehe 12 wa bilioni 9.1. Mkataba wa miaka mitano.
Kwa hiyo tunakuwa tuna 9
Pointi moja
alafu tuna 20 na inakuwa ni 34 hiyo B.
na tano B. Sasa hiyo 34 B tunatakiwa tuipanguse miwili ambao Yanga ile ile level sawa.
Ili ikae sawa, ili ikae level sana. Ikae kwenye mitatu mitatu, si ndio?
Yes. Nisikilize Isike.
Haya, hiyo haya 9 unatoa miwili unapata ngapi?
Nisikilize.
Leo shule kweli. Bwana, leo tuko darasani. Mwasibu, tuendelee.
Kwa hiyo Isike, ukienda kwenye kujumlisha ile 9.1 ukienda kuipangua kwa miaka mitano, Yanga anapata 1.5 nukta moja. 1 year.
1.5
Nukta moja 1 year.
bilioni 1.1 hiyo.
Yes.
Kwa mwaka mmoja kwenye miaka mitano. Sasa tunataka ikae kwenye miaka mitatu, tunaifanyaje?
Ukiweka mitatu unapeleka kwenye 45.
Leo kimeumana. Leo kimeumana. Leo shule bwana. Leo Kisugu para unaona na kazi yake.
Kwa hiyo unapochukua kokleti yako ukaipeleka vizuri, maana yake Yanga kwa mwaka mmoja anakusanya pato yake bilioni 9.8.
Kwa mwaka mmoja ukichanganya mikataba mitatu. Kwa miaka mitatu mitatu. Sawa sawa na Simba mbona 45 kwa miaka mitatu. Yanga kwa mwaka mmoja anakunja
Bilioni 9.8.
9. Kwa miaka mitatu Simba anakunja ngapi?
Twende Isike taratibu, mbona pressure?
Tunakwenda. Sina pressure. Natamani
Wakati huo tunapozungumzia Yanga alipokusanya bilioni 9.8, tumejumlisha katika mikataba mitatu, tumekuja kuigawa kwa mwaka mmoja sasa.
mikataba mitatu. Kwa miaka mitatu mitatu. Ndio. Ndio nakupata.
Simba na 45.
Yes, Yanga.
45 mara tatu, gawa kwa tatu.
Shule hiyo. Mimi nilikimbia shule.
15 shehe.
Yaani kwa hiyo haiwezi kama amewacha mbali namna hiyo wenzenu. 15 kwa 9.
Yes. Hapa ndo maana nikasema wao waliamini ule mkataba wanakwenda kuifunika Simba, lakini wanakwenda kujidhalilisha na kujishusha.
Simba anakunja bilioni 15 kwa mwaka katika miaka mitatu inafika 45.
Tano. Yes.
Alafu wananchi da Young Africans mabingwa wa kihistoria mara 31 wanakula bilioni 9.1 8.
Bilioni 9.
Kumbe Yanga hawana cha kushangilia hapa.
Isike. Semeni waandishi. Hizi ni hesabu ndogo tu ambazo hazihitaji kutumia nguvu kubwa.
Lakini kwa nini wamefanya vile? Kwa nini unaongeza hali ya mkataba hali ya kuwa una mkataba na kampuni hiyo hiyo? Kuna nini?
Si maboresho tu mkataba watu.
Swala si maboresho, ni kutengeneza mazingira kwenda kwenye mkutano mkuu.